Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Kubwa zaidi ambalo limenifanya nichukue wasau au wakati huu ni kukujuza yale yote ambayo yanaendelea kujiri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mara baada ya kufungwa katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kumekuwa na maneno mengi ya hapa na pale, hususan kinachoendelea dhidi ya Pablo Franco Martin ambaye alikuwa akizungumzwa sana kwamba ametokea katika timu kubwa ambazo ni za Ulaya, tukiwa tunazungumzia Real Madrid ambaye wengi wamekuwa wakiuliza, je, ni Real Madrid ya Buza au la? Sasa mara baada ya kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na Pablo kuweza kufukuzwa mara baada ya kukosa michezo kadhaa na kudraw michezo kadhaa, imekuwa ni sehemu mojawapo ambayo imetupa wasaa kuweza kumtafuta mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Try Again kuweza kuzungumza naye kuweza kujua mawili matatu, hususan mara baada ya hichi ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Pasina shaka wala hiana, tuliweza kupata wasaa kuzungumza naye na kuweza kutujuza kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again amezungumzia kuhusu kocha Pablo Franco kunyooshewa vidole na baadhi ya mashabiki. Try Again amesema kocha hana shida yoyote ndani ya klabu. Kocha amechukua ubingwa wa Mapinduzi, amefanya vizuri kwenye mechi nyingi tangu alipojiunga na Simba. Sioni tatizo la kocha, japo nasisitiza si jambo la kawaida kwa Simba kupoteza mechi mfululizo, inaumiza na yanamuumiza kila mwana Simba. Hivyo tunaangalia ni nini cha kufanya. Kama klabu tutafanya uamuzi sahihi ambao kwa wakati sahihi. Mashabiki na wapenzi wa Simba watulie, Simba ina viongozi makini na tutapata majibu sahihi kwenye hili. Kuhusu kuweka rehani ubingwa, yani Try Again amesema ndio kwanza tuko kwenye mechi za mzunguko wa kwanza, bado tuna mechi nyingi msimu huu ambazo tunaamini tukijipanga vizuri tutatetea ubingwa kwenye msimu huu. Hayo ni maneno ya Try Again mara baada ya kuwepo na kauli mbalimbali, hususan akiwa anazungumziwa Pablo Franco Martin kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini tukaweza kupata wasaa pia wa kuzungumza kwamba ni kweli Pablo ataweza kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lilikuwa ni swali muhimu sana la kumuuliza, akaweza kutujibu Pablo ni miongoni mwa makocha ambao wameanza vizuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo akiendelea kusikia tetesi hizi na bado zina mstress na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, anafanya jitihada za hapa na pale kuweza kusababisha kikosi kinakaa vyema zaidi. Lakini upande wa kocha hakuna tatizo. Sasa tunataka kuangalia wachezaji ni kipi ambacho wanakihitaji kwa sasa ili waweze kukipata. Ndiyo majibu ambayo alikuwa nayo Salim Abdallah Try Again mara baada ya kumtafuta kwa muda mrefu kuzungumza naye. Je, wewe una kipi na maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho ameweza kukizungumza Try Again na alichosisitiza? Amesema kocha hana shida yoyote. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi wa soka waendelee kutazamia ni kipi Simba ambacho atakuja nacho katika kufanya kile ambacho kitawapa msisitizo mzuri. Endelea kututazama na kutufuatilia. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, ukituandikia itapendeza zaidi. Tutayasoma muda wote, wakati wote, kwa ajili ya kufahamishana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.